Vita vya Ukraine, makombora yapigwa Kyiv, Umoja wa Mataifa wakiri kushindwa. Makombora yamepigwa Kyiv wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini humo, ambapo alikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Antonio Guterres amesema baraza hilo limeshindwa kuzuia na kumaliza vita nchini Ukraine, hiki kikiwa chanzo cha kukatishwa tamaa sana, kufadhaika na hasira. Alisema hayo. Niseme wazi kabisa, ilishindwa kufanya kila kitu katika uwezo wake kuzuia na kumaliza vita hivi, aliongeza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 15 limepewa jukumu maalum la kuhakikisha amani na usalama wa kimataifa, lakini imekabiliwa na ukosoaji, ikiwa ni pamoja na serikali ya Ukraine kwa kushindwa kuchukua hatua tangu uvamizi huo uanze Februari. Urusi ni miongoni mwa wanachama watano wa kudumu wa baraza hilo na imepiga kura ya turufu zaidi ya azimio moja kuhusu mzozo huo. Bwana Guterres alikuwa akizungumza Alhamisi jioni katika mkutano wa waandishi wa habari pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr, ambaye hapo awali amelikosoa Baraza la Usalama. Niko hapa kukwambia Bwana Rais na kwa watu wa Ukraine, hatukukata tamaa, alisema hayo. Lakini Bwana Guterres pia alitetea shirika lake akikiri kwamba wakati Baraza la Usalama limepooza, Umoja wa Mataifa ulikuwa unachukua hatua nyingine. Umoja wa Mataifa lina wafanyakazi 1400 nchini Ukraine ambao wanafanya kazi ili kutoa msaada, chakula, pesa taslim na aina zingine za usaidizi, aliiambia BBC. Katika kikao cha Alhamisi, Rais Zelensky alisema Bwana Guterres alikuwa na nafasi ya kushuhudia kwanza uhalifu wote wa kivita uliofanywa na Urusi nchini Ukraine. Kiongozi huyo wa Ukraine alielezea tena vitendo vya Urusi nchini mwake kuwa ni vya mauaji ya halaiki. Wakati wa ziara ya mkuu wa Umoja wa Mataifa, milipuko miwili ilipiga wilaya ya kati ya Shevchenko huko Kyiv na watu watatu walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha, kulingana na meya wa jiji hilo. Bwana Guterres pia alitembelea maeneo kadhaa ambapo Ukraine inashutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita. Moscow inakanusha mashtaka. Katika mji wa Borodyanka kaskazini magharibi mwa Kyiv, Bwana Guterres alizungumza na waandishi wa habari mbele ya majengo ambayo yalikuwa yameharibiwa na mashambulizi na makombora. Alisema tovuti hiyo ilimfanya kufikiria jinsi itakavyokuwa kwa familia yake mwenyewe, ikiviita vita vya Ukraine upuuzi katika karne ya 21. Na Bwana Guterres alitoa ombi la dhati kuokoa maelfu ya watu katika mji wa kusini mwa Ukraine kwa Mariupol, ambao umeharibiwa kabisa na majuma kadhaa ya mashambulizi makali ya Urusi. Mariupol ni mgogoro ndani ya mgogoro, alisema. Maelfu ya raia wanahitaji usaidizi wa kuokoa maisha. Wengi ni wazee na wanahitaji huduma ya matibabu, wanahitaji njia ya kutoka. Urusi hadi sasa imeikanusha maombi ya mara kwa mara ya Kyiv kuruhusu watetezi wa mwisho wa Ukraine na raia waliokwama katika eneo la viwanda la Azovstal kuondolewa. Lakini Bwana Guterres baadaye aliambia BBC kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alikubali kimsingi hakuruhusu raia kuhama mji huo. Majaribio ya hapo awali ya kuhamishwa yamekwama na maafisa wa eneo hilo wamelaumu uvamizi wa Urusi. Hayo ni mambo ambayo tangu sasa yameanza kupamba moto katika mji wa Kyiv pamoja na Ukraine, huku Urusi nayo ikiendelea kuongeza nguvu ya ushambulizi na huku ikitaka kujitetea dhidi ya mataifa mengine. Basi kwa kuendelea kupata habari hizi za Urusi na Ukraine na matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kona ya dunia, usiache kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele notification ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV. Usiache kucomment, kulike na kushare.